Wakati mke wa Dennis amekuja kwa kituo cha polisi kumtambisha Kelvin kuwa bye bye, kampuni ipo chini ya Dennis, ikiwa ni moja ya malipizo ya kisasi cha Dennis, japo mpaka sasa bado hatujafahamu ni kipi ambacho marehemu mzee Kelvin alimfanyia Dennis mpaka anafanya unyama mkubwa kiasi hiki. Anyway, back to the point. Mzee Gamba na mkewe kama vipaka na ushetani wao wamepaa kwenda South Africa kumtafuta Tina pasipokujua sisi tumemwona Tina akikatiza chochoro zile za kwenda kwa rafiki yake ambaye walikuwa wakipeana vipimo feki vya mimba. And hapa kituoni kuna jambo sijalielewa, hebu nikunue ubongo ili unipatie fakti zako ama hoja zako. But keep in mind that kuna kipindi kipya kinaitwa Black Box nitakileta hivi karibuni hapa Kibox Media. Stay tuned. Hapo awali Kelvin alitekwa na akaambiwa asiposaini mkataba basi familia yake itakuwa matatizoni, na ikaonekana wanasema mzee Kelvin atapitia wakati mgumu sana, si ndio eh? Yes, hifadhi hiyo point. Halafu story pap ikahama ikatuleta huko kituoni. Kelvin alikuwa akiwashiwa moto na msela hapa akiambiwa, oya vipi babu, mbona unawazawaza eh? Unawaza nini? Sasa wengi mkasema aliamshwa, like lile tukio la kutekwa ni kama ndoto hivi alikuwa akiota, na nikawapa fakti kadhaa kuwa kama ni ndoto baba yake na Kelvin maana yake yupo hai, ingawa mama Kendi mbona anaomboleza msiba. Haitoshi, kama ni ndoto maana yake anaota ndoto za mchana, na kama ni ndoto kwa nini aote mazingira kama ya mchana? Yani hakuna giza, ila anaotaje hii ndoto? Yani ndoto ya mchana afu uone kwenye ndoto ni usiku. Hiki kitu bado hakipo sawa. Haitoshi, mpaka muda huu tunafahamu kuwa Kelvin na Tina bado inaonyesha kampuni ipo chini yao. Je, ujio wa huyu mke wa Dennis ni kuja kumsalimu na kumwambia kampuni kwa heri, ama amekuja kuchukua saini ya Kelvin ili atoke hapo? So kama ilikuwa ndoto, basi Kelvin hakusaini ile karatasi kwa usalama wa familia. Kama ilikuwa ni kweli, basi elewa kwamba Kelvin alisaini ili kuiokoa familia, na ndiyo maana hatua za utapeli zimesonga chapchap sana. Ila kama ujio wa mke wa Dennis hapo kituoni ni kutaka sahihi ya Kelvin, basi for last time Kelvin inapaswa aamue aidha kubaki jela au kuitaifisha kampuni iwe mikononi mwa jambazi Dennis. And by saying so, maana yake mpaka sasa kampuni ipo kwenye pande mbili, aidha kuwa mikononi mwa Dennis au isiwe mikononi mwa Dennis. Japo kama mke wa Dennis amekuja kumtambishia Kelvin kuwa kampuni imeshaondoka tayari ipo mikononi mwa Dennis, kwa nini aje na file kama kulikuwa hakuna kitu ambacho anakihitaji behind? Lazima utumie akili kutafakari hapo. Yaani kama kusingekuwa na haja ya sign ya Kelvin, kwa nini mke wa Dennis aje na file? Hivyo huenda kampuni inangoja sign ya mwisho au sahihi ya mwisho kutoka kwa Kelvin ili Dennis awe mmiliki rasmi wa kampuni hiyo. Je, Kelvin yupo tayari kukaa mahabusu kwa ajili ya kampuni au atasaini kampuni itapeliwe kisha yeye aachiwe huru? Muda huo mzimu wa mzee Kelvin unamtokea mama Kendi na kumwomba msaada amsaidie. Je, huo mzimu umekujaje kama mzee Kelvin yupo hai? Na wakati huo mama Kendi anavaa mavazi meusi kuonesha maombolezo binafsi kuwa hapa kuna msiba. Nina imani mzee Kelvin amefariki kwa presha. Sasa sijajua kama ni mchana halafu mzee Kelvin atokezee kama mzimu, basi kuna pahala huenda akawa amehifadhiwa kwa mateso zaidi. Ila huyu askari inaonyesha ameanza kumtamani Loveness. Sawa, shaka yangu ni kwamba upo wasaa pesa za Loveness zitagonga mwamba kwa askari, halafu askari huyu akahitaji penzi ili kutoa msaada kwa Loveness kwa ajili ya kumsaidia Kelvin. Je, huoni hali ya hewa itakuwa ni mbaya na uhatari wa Loveness unazidi kuwa mkubwa? But kuna namna Kelvin alitaka Loveness amsaidie kitu. Nimejaribu kusugua akili kujua nini tafsiri ya hili, nimepata nadharia moja, japo kama nitakuwa nje na nadharia hii unaweza nijuza kwenye comments section hapo chini, wala usiwaze kwa sababu sisi ni familia. Huenda Kelvin alimnongoneza Loveness kutafuta dawa kwa ajili ya kumpatia yule mgonjwa, ndiyo maana alisema anaomba msaada. Hii ni kwa sababu ukitazama kwa umakini mwamba anakuja kuambiwa kuwa mshukuru Kelvin, la sivyo angeonja pepo. Maana yake kupitia msaada ambao Loveness ameutoa, alipenyeza dawa kisha mwamba akapewa, alafu akawa vizuri.
Maana kabla hajapewa dawa hapo awali alikuwa na Twitter ni kama anataka kukata roho. Ila Mama Kendi ni mnafiki sana. Anaendelea kumwaminisha Loveness kuwa aamini kuwa lile tukio la kuonekana Kelvin anahusika na utapeli wa kampuni ni kweli, huku anauliza ni nani atakayempelekea chai kituoni. Perfect. Karibu Kibox Media na Timothy Fimbo, and within the video nitakujuza kuhusu prediction review au bashiri ya matukio ambayo huenda yanakuja kutokea kwenye next episode ya Penzi la Mtoto wa Bosi na Dada wa Kazi series. So far nitakujuza kuhusu mambo ambayo nimeyapenda na yale ambayo sijayapenda nitakufahamisha mwishoni mwa video hii. Unachostahili kuzingatia ni wewe hapo kuhakikisha kwamba unaifuatilia series hii kwenye akaunti ya Donta TV mjini YouTube ili uweze kuelewa zaidi kuhusu analytical review kutoka hapa Kibox Media. Bila ya hivyo, nina hakika unaweza kupata ukakasi kidogo, but usijali Timothy, nipo hapa, nitakunoa ubongo ipasavyo mpaka ufurahie. Na sasa twende kazi. Kulingana na mateso makali ambayo Kelvin anayepitia kwa sasa, napata wakati mgumu sana kuamini kama Mama Kendi alifurahia kumtupa Kelvin mahabusu. Labda alifanya maamuzi hayo kwa kukurupuka tu. Kwa kuwa huruma imeanza kumea, huenda Kelvin akatoka mahabusu salama na kampuni ikawa imetapeliwa, maskini ya Mungu. Ila mbona Kendi simuoni nyumbani kwa Mama Kendi? Kwani yupo wapi? Au analala kwenye machaka? But kulingana na maoni ya wanafamilia wa Kibox Media walisema hivi, John huenda anahusika na mpango wa kitapeli, huku akitoa fakti kadhaa ikiwemo John kupanga hoteli moja na Dennis pamoja na kumwamuru Kendi azime simu katika safari yao, hasa kwa kumtoa kwenye kikao. Ila nina swali, angekuwa anahusika, zile picha alizokuwa anazipiga kipindi Dennis anatoka na Tina, alikuwa anataka kuzipeleka kwa nani kama sio kule nyumbani tuliona? Na ni kwa nini alizipiga zile picha, kwa lengo la kujisafisha au vipi? And huyu Nyapala aka Mr. Mateso wa mahabusu hapa, kwa msaada ambao kapewa, huoni kama anaweza kuja kuwa msaada kwa Kelvin hapo baadaye? Mama Kendi anahuzunisha huku analaumiwa, but laiti angejua kwamba upendo ambao mwanae Loveness anao kwa Kelvin, wala asingethubutu kukomelea msumari wa kumwaminisha Kelvin kuwa bado ni mtu mbaya katika jambo ambalo wanalipitia. Finally, nikupe brain assignment au tafakari ndani ya ubongo. Unadhani ujio wa mke wa Dennis akiwa na file ni upi? Je, ni kuomba sahihi ama kuaga mapambano? Drop comment yako. Wanafamilia wa Kibox Media watambue hoja zako, wakupe like na kukujibu kulingana na maoni yako. Cha msingi zingatia matumizi sahihi ya lugha fasaha Kiswahili, maana ukiandika comments ambayo ina misamiati tata basi itafutwa mara moja, kwa sababu itakuwa imekiuka maadili kama Kibox Media family. See you until the next time, but you may comment by using English language. Kibox Media family, they will respond it if possible. Bye.